Serikali ya Muungano ilikuwa inaadhimisha Kenyatta Day ya kwanza. Kumbukumbu ya siku ya leo ni jinsi mashujaa wetu walivyojitolea mhanga ili tuwe Kenya huru. Miaka 45 baadaye, Wakenya walikuwa wanawaangazia Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kujua ni mwelekeo upi watakaouchukua kuhusu mapendekezo ya Kriegler kudhibiti utaratibu wa uchaguzi na mapendekezo ya Waki kujenga Kenya imara baada ya msukosuko wa baada ya uchaguzi.
Wananchi wa Kenya ambao wameamua kwamba tena kamwe haitawezekana na hatutakubali kama wananchi wa Kenya kwa yoyote yule, kikundi ama mtu binafsi kusababisha tena umwagikaji wa damu.
Sisi kama wanasiasa tuhubiri injili ya muungano, ya kuunganisha taifa letu iwe kimoja. Tuache kugawanya Wakenya kwa njia ya ukabila.
Lile pendekezo la ripoti ya Waki ya watu kushtakiwa likajitokeza, huku Rais Kibaki akiwaambia Wakenya wafikirie sana kuhusu kutafutwa huku kwa haki, akisema msamaha ndio utaleta maridhiano ya kweli.
Many Kenyans desire justice for past injustices. But let us also keep in mind that although the truth will set us free, justice must be tempered with forgiveness for reconciliation to take root.
Ripoti ya Waki hasa imeibua joto kubwa kufuatia pendekezo la kubuniwa kwa jopo maalum la kuwashtaki wafadhili wa ghasia, na baadhi ya mawaziri wamejumuishwa katika orodha hiyo. Kuhusiana na ripoti ya Kriegler, baadhi ya mawaziri hasa wale wa ODM wamesimama kidete kutaka tume ya ICK itimuliwe. Suluhisho kulingana na Rais Kibaki ni kuboresha asasi wala si kuweka pengo.
When we deliberately erode the stature and authority of established institutions, use our freedoms to tarnish their reputation and our liberty to belittle those in authority, we are treading on a dangerous course.
Kila mtu abebe msalaba wake au ukweli ndio utatuweka huru. Ndio misimamo imekuwepo tangu kutolewa rasmi kwa ile ripoti ya Waki. Lakini msimamo wa Rais Mwai Kibaki hivi leo ni kwamba ukweli huu pasipokuwepo na msamaha na maridhiano hautotufaa chochote. Munira Muhammad, KTN, katika uwanja wa Nyayo.